Ni ajali iliyohusisha gari aina ya Tata lenye namba ya usajili T 506 mali ya Tulia Kombas iliyokuwa likitokea huko mkoani Kigoma. Na hapa nimefika katika hospitali ya rufaa mkoani Katavi na kuzungumza na baadhi ya majeruhi ambao walikuwemo kwenye ajali hiyo.
Kutoka pale Sagara ndo kaongeza mwendo tukaja we, kwa sababu walikuwa wanasema barabara penyewe ni afadhali.
Baada ya kuwa tunakaribia kwenye kona, ghafla gari ilienda kwa kasi kidogo, kama vile breki imefeli na kona ikashindikana, ikawa imepitiliza kwenda shimoni, badala ya kukata kona ikapitiliza kwenda shimoni.
Jana usiku tulipokea majeruhi 17 wa ajali ya basi, ambapo kwenye majeruhi ya 17 watu wazima ni 10 na watoto ni 7. Kwenye watu wazima kuna wanawake 7 na wanaume 3, na kwa watoto hao ambao ni majeruhi 7 kuna watoto wa kiume 4 na watoto wa kike 3. Tulifanya jitihada mbalimbali za kuwasaidia.
Majira ya saa 9 dakika 45 ilifika katika mlima Nkondwe ambapo iliserereka kwa umbali wa zaidi ya mita 150 kabla ya kuserereka kutumbukia katika korongo kubwa lenye kina cha mita zisizopungua 75. Sisi kama jeshi la polisi tumeanza mara moja uchunguzi wa tukio hilo kujua chanzo halisi.
Kupata undani wa habari hiyo, endelea kufuatilia katika habari zetu za saa 2. Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.
Azam TV, burudani kwa wote.